Kabla ya yote kwanza ni huyu mimi sasa, baba la baba Dingila ipambana hela yote. All the way from Timamu, kwa niaba ya Timamu Limited, kampuni nzima ya Timamu, tunatoa pole kubwa sana. Then personally sijawahi kukutana na Ruge, but technically imetokea kwamba nimekutana naye kwa sababu kitu ambacho amekifanya, amekibuild up, kimesababisha mimi niwemo pia ndani. So nimekuwa mwana au part of Clouds, nimekuwa nikishiriki Clouds. Timamu pia umeiona ikiwa inafanya kazi na Clouds kama partners just through hustle zake kutokana na mazao na matunda ambayo ametengeneza Ruge. Kwa hivyo mimi naamini kwamba hata kwamba angekuwepo bado tungefanya kazi na pengine ingekuwa kubwa zaidi ya pale ilipokuwa. Lakini sikuwahi kukutana na Ruge na kuzungumza naye, ila mazao yake, kitu ambacho amekifanya, ambacho amekizaa, yani kimesababisha kiko leo Clouds Media, familia ya Clouds, watu wote ambao wamewaconnect, imesababisha pia mimi baba la baba Dingilai nimekuwepo pale, na kwa hivyo naona bado nilizungumza naye. Kwanza mimi nilikuwa najua anarudi. Unajua mimi nilikuwa najua kwamba ile kipindi kampeni hizi zinapitishwa tufanye mamchango manini. Nilikuwa najua kabisa ana come back, unajua, and na nilikuwa natamani sana pengine angeona what we are doing, umeona, angeona Chalia Ara huyo hapa sasa, unajua hii ni mtu ambaye ana fikra tofauti, angeona out of the box. Tunawaza tu hapa, lakini yeye pengine angewaza kingine, angewaza kingine. So nilikuwa natamani kama angerudi, ndo furaha ya watu wengi pia. Nilikuwa natamani pia angenena hata jambo moja au mawili kuhusu mimi, lakini au kuhusu Timamu au kuhusu kitu chochote ambacho tumewahi kukifanya kwa pamoja, lakini haijafanyika hivyo. Ila naamini tu kwamba ni Mungu anaruhusu kwa wakati, anaruhusu kwa wakati. Pengine hayo aliyoyaacha ni mengi zaidi tuyatumie, kuliko labda pengine ambayo angeyaongea tena. Haya ambayo ameyabakiza basi tuyatumie, tuya utilize, umeona, kwa sababu Ruge the very big potential ambayo imetuacha. Yeah, mimi binafsi mimi kwake labda ni mjukuu, sijui nisemeje, ni mtoto kwake. Umeona, kwa hiyo ningemsikiliza baba. Siku zote baba akikuangalia kwa kila kitu ambacho ushakifanya anaweza kukuambia sasa hapa ni 1 2 3 4. Sikuwa na specific thing cha kusema, lakini nilikuwa nasubiri hata pengine yeye mwenyewe tu angeniambia bana 1 2 3 4 5. Umeona, tofauti na mimi kusema sasa okay, mimi nitazungumza tu, nitamwambia nifanyie hivi, singekuwa na specific thing. Yeye mwenyewe angeweza kuniambia bana 1 2 3 4 5, kwa sababu ameona kipaji, ameona hichi, ameona kile. Kwa hiyo nilikuwa natamani hiyo nafasi ingepatikana, kwa sababu yeye binafsi naamini ni mtu ambaye amekaa kwenye hii tasnia since haijawa kitu mpaka ameifanya imekuwa kitu. Tangia watu, wazazi wetu, familia zetu, tamaduni ya Kitanzania haikuwa inaamini katika sanaa, kuamini kwamba sanaa inaweza ikawa ni kazi kama kazi zingine, kazi ambayo sio uhuni, kazi ambayo sio kazi mbaya, yani inaweza ikawa kazi kama kazi, ikamsababisha mtu akajenga, akaishi maisha yake ya ndoto yake, akafika mahali ambapo anatakiwa kufika. Tamaduni zetu hazikuwa hivyo, lakini ametengeneza hiyo, ameweka imani hiyo, na leo hii unaona watu wote wanaokuja hapa wanaunganishwa na hicho kitu na wanaunganishwa na kitu ambacho amekifanya Boss Ruge. Kwa hiyo mimi binafsi ningetamani kama kwa lolote ambalo angeniambia, lolote ambalo angekutoka kwenye midomo yake, ingekuwa ni kitu cha mibaraka sana, kwa sababu naongea hivyo kwa sababu ya experience, naona wenzetu wanachofanya, naamini kwamba hata mabrother waliotangulia wanafanikiwa wamemsikiliza yeye. Kwa hivyo na mimi ningekuwa tayari tu kumsikiliza kwamba ingekuwaje. Kwa hivyo sijui inakosa mengine ya kuzungumza, lakini naamini he was a very big genius, potential person, na yeye ndo true meaning ya kupambana hela yote, yani kupambania kombe, kwa sababu amepambania kombe, ametupa kombe, kwa hiyo tulikimbize, tuendelee nalo. Tukiliacha sisi wenyewe, sawa yeye mwenyewe kule ataweza hata akatufuata. Kwa hiyo tupambane hela yote.